Bismillahi rahmani rahim. Tunafungua busatu kwa dakika 3 tu hivi au 2. Tumpe Chuma hapo alipo maiki atufungulie insha Allah, alafu tuendelee na majambo. Sheikh Chuma tufungulie kidogo pate baraka zako inshallah.
ألا يا رسول الله نلت معزة،
Salam, vipi hali? Ndio. Naona ulinipigia nilikuwa naenda msikitini. Ndio.
وبشرى تتني، وبشرى تتني من جميع الجوانب جوانب. ألا يا رسول الله نلت معزة، وبشرى تتني وبشرى تتني من جميع الجوانب. وبشرتني يا مصطفى ببشارة، وبشرتني يا مصطفى، وبشرتني يا مصطفى ببشارة. فسرت فؤادي في بلوغ المطالب، فسرت فؤادي في بلوغ المطالب، فسرت فؤادي، فسرت فؤادي، فسرت فؤادي في فؤادي، فسرت فؤادي في بلوغ المطالب. الصلاة على النبي وسلام على الرسول، الصلاة على النبي وسلام على الرسول، الشفيع الأبطحي ومحمد عربي، الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. الصلاة على النبي وسلام على الرسول، الصلاة على النبي وسلام على الرسول، الصلاة على النبي وسلام على الرسول، خير من وطئ الثرى، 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 خير من وطئ ثرى، ثرى. الصلاة على النبي وسلام، الصلاة على النبي وسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي، خير من وطئ الثرى المشفع في الورى، خير من وطئ الثرى المشفع في الورى، في الورى، المشفع في الورى. صلاة على النبي وسلام على الرسول، الصلاة على النبي وسلام على الرسول، خير من وطئ الثرى المشفع في الورى، الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. صلى الله على محمد
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali. Cha pili ni kumuomba atusimamie mambo yetu. Inshallah, kwa kutaka dua tuanze na ikhlasi tatu, ili kila yule ambaye ana shida yake kwa ikhlasi hizi na Ijumaa hii ziondoke inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana inna da'wnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Mwenyezi Mungu nakuomba utufanyie wepesi, tusoyapenda tuweke mbali nayo, tupe utulivu katika majumba yetu, kila mmoja mfungulie riziki zake. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam, Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa mbinguni, na mbinguni kuna milango mingi kiasi ilikuwa haina haja kwenda mpaka Palestina. Lakini kilichosababisha kwenda mpaka Palestina, hekima yake, kwa sababu Nabii Isa alihitimia utume wake kule. Kwa hiyo alienda kana kwamba kumpokeza mwenzie kijiti, na akakusanyikiwa na mitume wengi.
Kama vile maraisi anavyoteuliwa rais mwingine kufika. Lakini pia mitume kabla yake walipata fursa kila mmoja ya kutabaruku kwa kutoa neno katika mkusanyiko ule, na ndio ilivyo hata sisi hapa. Chuma kaanza kutabaruku na kutusomea, na mwingine anayeweza kutabaruku huwa tunamwachia, na kila mtu ana sera yake. Na Mtume alipoona wenzio wametabaruku akasema, kullu nabiyyin athna ala rabbihi bithana'in jamil, kila mmoja amesifu, umetabaruku vizuri. Wa ana muthni ala rabbi, na mimi nitabaruku kidogo. Thumma sharaa yaqul, alianza kwa kusema ahmaduhu subhana, namshukuru Mungu ambaye arsalani rahmatan lil alamina, amenituma mimi kuwa rehma kwa dunia nzima. Angesema lil alimina ingekuwa watu tu, lakini kwa lil alamina kila kitu mpaka Ibilisi. Na Ibilisi ana hatari, anahuzunisha, anaua, anafedhehesha, anafelisha. Huyu kwa kweli si wa kupata rehema hata kidogo. Ndio wanachuoni wanatuambia wakati anapasuliwa kifua chake, wanazaa bihi ma kana min al-adha, mpaka akaondolewa nyongo ile. Wengine nasema hakuna uchafu ulioondolewa isipokuwa ni kipisi au ni kipande cha rehma kimeondolewa ili ibilisi asipate, ili isimwenee ile rehma ile. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waite na vijana kina Hussein. Sasa basi, safari kama ile ilifikia stage alienda mbinguni, na kila mtume alimpata position yake, na ile kila mtume kukaa hivi kuna sababu pia. Kamkuta Nabii Adam mbingu ya kwanza, kwa sababu Nabii Adam ni udongo na stage ya binadamu huanzia udongo. Kamkuta Saina Isa mbingu ya pili, kwa sababu Isa ni roho na binadamu hutoka mwili kisha hupewa roho. Na hiyo hiyo mbingu ya pili akamkuta Saina Yahya, ambaye Yahya maana yake uhai, baada ya roho huleta uhai. Kaingia mbingu ya tatu kamkuta Saina Yusufu akiwa na sura nzuri. Binadamu akishakuwa hai, kilichobakia mkutiwa sura, na kweli sura zetu ni nzuri. Akaingia mbingu ya nne akamkuta Nabii Idrisa msomi. Baada ya kupata maumbile na sura, itakiwa uwe na maarifa sasa, elimu, na ndo ubora wa mwanadamu, ana elimu kwa sababu wanyama hawana elimu. Lakini pia kuingia mbingu ya tano akamkuta Sayyidina Haruna, ambaye Haruna yeye ana busara na hekima, na mtu akipata elimu itakiwa awe na hekima. Lakini pia mbingu ya sita akamkuta Nabii Musa ambaye ana uwezo wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, na mtu elimu yake imfikie hatua ajue kunena na Mungu kwa kuomba dua na kuswali. Lakini alipofika mbingu ya saba akamkuta Saina Ibrahim ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Na mtu akianza kuzungumza na Allah, kinachofuatia huwa na urafiki. Sasa hii ni baadhi ya hekima ambazo ziko huko juu. Kwa hiyo mtume wetu amepewa mambo mengi sana. Hicho ilikuwa ni kipande cha mwezi mtukufu wa Rajab, lakini tumeingia tena na mwezi mtukufu wa Shaabani, ambao Shaaban tashibul khairat. Shaabani ni kueneza kheri. Wanawachuoni wanaoita mwezi wa Shaabani shahru siqaya. Rajabu ulikuwa mwezi wa kupanda, Shaabani ni mwezi wa kumwagilia au kupalilia. Lakini pia mwezi wa Shaabani ndio balozi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi wa Shaabani ni mwezi mkubwa mno, kwa sababu kwanza umewekwa katikati ya miezi mitukufu. Mbele yake kuna Rajab Mudhar, nyuma yake kuna Ramadhan Karim. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani umetamba. Lakini mwezi wa Shaabani una hususia zake, una amru mukhtassun, una mambo ya spesheli ambayo huyapati miezi mingine. Miongoni mwa mambo hayo, matendo yakipanda mbinguni yana mida yake. Yaumia, kuna siku yaumul ithnaini wa yaumul khamis ndo madaftari hupanda juu na kulipwa. Lakini yaumia ni baadhi ya nyakati. Alafu kuna usubuia, wiki, ndio ya Alhamisi na Jumatatu. Lakini kuna sanawia, matendo kupanda mbinguni kila mwaka. Mwezi wa Shabani mbingu imefunguka muda wote. Hata Ramadhani sio hivyo. Kwa hiyo kutengeneza ugali na mambo mengine ni Shabani. Lakini kila rais akiwa kwenye eljimu yake, miongoni mwa mambo yake mema na roho ya huruma, huwasamehe wafungwa ambao ilikuwa wanyongwe kwa kuwafunga maisha, na ambao wale walifungwa maisha kuwaachia waende uraiani. Mara nyingi kila rais hufanya hivyo, japo si utaratibu wa lazima. Basi Mwenyezi Mungu kila mwaka ikifika Shabani 15 msamaha ule anatoa. Watu ambao ilikuwa moto wauingie, kilichowatenganisha ni uhai tu na kifo. Wangekufa wangeona janga. Hapo kuna watu wanasamehewa dhambi za kuua, za usengenyi, za uzinzi, za wizi. Kwa hiyo ni mambo ambayo huyapati miezi mingine ila mwezi mtukufu wa Shabani. Ama kwa kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi huwa tunasema huu ni mwezi wake, kwa sababu Mtume kapewa hichi, kapewa hichi, kapewa hichi, lakini la, kwa mwezi wa Shabani kapewa mengi zaidi afu makubwa. La mwanzo itoshe tu ile aya ya kumtakia rehma iliyokuwepo katika suratu Ahzab, aya maarufu inna Allaha malaikatahu. Ile bwana si taklifu, ni tashrifu. Mwenyezi Mungu katangaza yeye na malaika wanafanya na akatupa amri nasi tumtakie rehma. Jambo hili aya yake na mahimizo yake yalishuka mwezi huu. Mwezi huu ndio vyombo hivyo vilishuka. Na kwa kweli tunashukuru kuja aya kama hiyo ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili jambo la kumtakia rehma pia Nasi linatufungulia mambo yetu, linatupa baraka tele, linatusababisha tunavuka katika shida na dhiki. Kuna watu walikuwa wanaumwa maradhi ya kichawi, walipomsalia Mtume basi amepona. Kuna watu walikuwa maskini, walipomsalia Mtume hali zao zimebadilika. Lakini pia tumeona visa vilivyopita waja wema, tumeona uwalii mbalimbali kwa sababu ya kumsalia Mtume. Tena nakumbuka katika safari ya mbali, kuna mzee mmoja hivi, huyu mzee anaitwa Katani. Mzee huyu anaitwa Kahtan. Karibu Sheikh Shafi, tafadhali. Huyu mzee anaitwa Kahtani. Karibu Sheikh. Sasa mzee huyu aliota, umeona, aliota ndoto msalam, lakini katika ndoto yake mwisho kabisa, bila kuzunguka sana, huyu alimzaa Mfalme Dhulkarnaini. Lakini Mfalme Dhulkarnaini alifungaga safari siku hizo na ndugu yake Saina Khadhiri. Katika safari yao ni mbali sana, mpaka walifika matla'a shams wa maghariba shams, jua linachomozea wapi na lizamia wapi. Walivyoingia katika vipengele hivyo, ikafikia stage Dhulkarnaini huko alikoingia alimuona ndege mkubwa sana akiwa analia huku anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile baraka tu alivyoondoka mambo mazuri, alipata madini ghali na alifungukiwa mikono yake. Kwa hiyo ile sala mwezi wake ni huu na aya yake ilishuka mwezi huu. Lakini jambo la pili, tahwilul qibla. Mwaka mmoja na nusu walikuwa wakielekea Palestina au vibla viwili wakati wako pale Maka. Lakini walipohamia Madina alitamani aambiwe aelekee Maka. Basi baadaye, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa tu akiwa ndani ya Masjidi Qiblatain, qad nara taqalluba wajhika fi samai, mpaka mwisho wa aya, geukia Maka. Tukio hilo lilikuwa mwezi huu wa Shaabani. Lakini pia kutakwa mwezi ushuke, upasuke, umshuhudie, ni tukio kubwa sana hili, na lenyewe lilifanyika mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Lakini pia hata ibada kama hizi, kufaradhishwa ibada ya zaka, wanyonge wasaidike, ilikuwa mwezi huu. Na hayo machache mengi Mtume amempata katika mwezi huu. Kwa hiyo ni mwezi wake, ni mwezi ambao kuandama kwa kufunga ni usahali sana, lakini kwa sababu tunaishi duniani na duniani kuna dhiki nyingi, dua tuweke mbele kuliko chochote. Tuombe, tusichoke na tuchoke huku tukiwa tunaomba. Wanasema muomba Mungu achoki. Jua linawaka hapo, msipoomba utamwomba nani? Nani atakugaia? Binadamu wana sifa ambazo Allah hana. Mabakhili tu anaweza akawa nacho lakini ni mkavu tu. Allah ni mkarimu. Lakini binadamu ana tabia ya kuchoka ukimwomba. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki na anacho. Lakini binadamu kuna kipindi anaishiwa. Ukimwomba akupi, sababu hana. Sasa kumwomba Mungu ni jambo la lazima.
Na ya rate sisi tukikusanyika uwanja mmoja tukamlilia Mungu, ana uwezo kila mmoja kumpa yake, na hilo lisipunguze chochote katika hazina yake. Kwa hiyo haya maisha watu wanaoenda nayo waliopewa, yani kile tulichopewa hakina hata dalili kama tumepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaonekana kama hata hatujachukua kitu. Kwa hiyo bado kuna maisha yetu mengi humo, na Mungu miongoni mwa vitu anavyosababisha kutoa, anatoa saa nyingine bila kuombwa, lakini pia kuna mlango wa ziada wa kuomba na ukapewa. Sasa miezi kama hii inatakiwa tuombe sana sana sana. Nafikiri kilima hicho kiwe ni kafia kafa kimetosha. Isipokuwa nilitoa lecture wiki iliyopita nikasema kuna maradhi yanaitwa hemorrhoid na maradhi ya bawasiri, tukayaeleza, lakini shortcut yake, ukisikia bawasiri ndiyo mgoro. Kwa lugha nyepesi ni yule mtu ambaye akienda kujisaidia haja kubwa hupata maumivu. Sasa bawasiri si moja, bawasiri ziko za aina tatu. Na hata ukimwambia daktari naumwa, mueleze ni bawasiri gani, ni ngumu dawa moja ikainatibia bawasiri zote. Kwanza kuna bawasiri mtu akienda kujisaidia ni damu tu nyingi zinamtoka sana, na hii ni hatari. Bawasiri ya pili, kuna mwingine huota vidonda kule, vidonda kama visunzua vigumu. Lakini bawasiri ya tatu ni ule utumbo kutoka au ile nyama kutoka bila kurudi mpaka arudishe kwa mkono, au mwanzo mwanzo inarudi yenyewe. Na zote hizi zina maumivu na zote ni hatari sana. Tukasema yule mtu ambaye anamwaga damu tu akienda anajisaidia, huyu apate dawa inaitwa Mashakiri Bawasiri Shurbia. Anapata dawa hii ambayo ni mjafari na vitu vingine, msheka na nini, hii itakiwa anywe hii. Kwa hiyo kama unateseka na bawasiri ile madamu kweli kweli, itakiwa unywe. Lakini pia kama ile bawasiri ni ya vidonda, itakiwa mtu apate dawa ya msheka na shubiri, aloe vera. Vile vidonda ukiweka mara moja vinakimbia, utakaa vizuri, ambayo dawa yake inaitwa Waakan Shadidan Bawasiri. Hii hapa. Lakini pia kama mtu ni ule utumbo unatoka, itakiwa apate koa, dawa zilizochanganywa na lile jumba la konokono. Tulishamzungumza konokono wiki iliyopita. Hata mtu mwenye mapunya ya kipaka huwa yanaondoka. Sasa ule unga wake wa lile koa ni huu hapa, uliopikwa ukasagwa kwa utaalamu. Basi mtu akinyunyiza tu lile linakimbia lile, maana ni hatari. Alhasiri mtu tunaweza tukamwambia chukua dawa zote hizi tatu. Sasa na leo kuna dawa tatu, lakini nitaelezea moja. Kuna dawa tatu, nitaelezea moja au mbili kwa mafumo yake. Tutaelezea istihadha, damu za hedhi, na hedhi nazo ziko tatu, damu za ugonjwa. Kuna hedhi inayotokamana na mashetani tu, anaenda tu period. Lakini kuna hedhi ya hormone balance, hormone balance. Hormone zimekaa vibaya, mara inakuja mara inakata. Lakini kuna hedhi introduction ya saratani, uvimbe, mayoma yale. Kwa hiyo mtu pia ajipeleleze mapema sana. Kama mtu ana hedhi ile ya mayoma ile ya saratani, itakiwa atumie alhaidh Raqbatun minash shaitan. Dawa hii hapa, mtu ambaye ana ile hedhi introduction ya saratani, mara moja atumie hii kwa kusalimisha uhai wake ili asipate saratani ya shingo ya kizazi. Na haya yote ni kukithiri mauvimbe mayoma yale ndani. Tuwasaidie kina mama. Ya pili ya hormone balance nimeisahau kuileta ndani siku nyingine. Lakini ya tatu nikupe tu zawadi, yale maji ya marashi au anaita marashi ya maiti. Yule ambaye hedhi yake ni ya kishetani, asubuhi anywe chupa tatu, alafu atawadhie chupa tatu katika sehemu zake zile. Afanye ndani ya wiki, inshallah ile hali itaondoka. Ikiwa bado aje tumfanyie visomo vya rukia. Lakini mwisho kabisa kuna mti unaitwa mkenakena, Umechanganywa na vitu vingi, umeleta dawa inaitwa rajulun murabbaun. Imemleta baba wa miraba minne. Hapana bwana, bahati imekuwa kubwa. Njoo uniletee dawa hapa Sheikh Faidh. Inaitwa rajulun murabbaun, niletee. Hii hapa, hii ni dawa ya hormone balance. Kumbe nayo nimeichukua. Hii hapa ni kwa ajili ya kuondosha saratani, hedhi inayosababisha saratani, introduction ya saratani. Lakini pia hii hapa ni kwa ajili ya hormone balance. Mayai yakiwa yana shida, ile hedhi inakuja inakatika, mtu hakai sawa, inakatika katika, utafikiri ni mtu aliojamiiwa, kwa sababu mtu pia akijamiiwa katika zile ada zake, ile damu inakata, afu baadaye inakuja bila utaratibu. Ndio maana ukamwambia fa'tazilu nisaa fil mahidh, wanawake katika kalenda tujitenge nao. Sasa hii hapa introduction saratani, hii ya hormone balance, hii zote ni kwa ajili ya hedhi. Hiyo ya tatu nitakutengenezeni, lakini leo si ndio nishakwambia hiyo inaotokamana na mashetani. Kwa hiyo dawa hii sasa, dawa hii ni tofauti na hii. Unaona hata hii nyeusi zaidi, hii ndio rajulun murabbaun, lakini hii hapa ndio kwa ajili ya hedhi, na zote ni dawa baridi, hata mtu wa figo anaweza akatumia. Hii ni kwa ajili ya kina baba. Dawa hii nzuri sana, yani mtu mwenye sukari pia inamsaidia, mtu mwenye kiungo legevu inamsaidia, lakini yule mwenye kufanya haraka katika jambo lake pia inamsaidia sana, pia inamsaidia sana. Kwa hiyo ishu ya bawasiri kwa uwezo wa Allah tumeimaliza, dawa zake hizi hapa tatu. Ishu ya hedhi yoyote inshallah tumeimaliza, dawa zake hizi hapa mbili. Wamepata kina mama, tuna kina baba, rajulun murabbaun, pia na wao wapate dawa hii, wapate dawa hii. Sawia na yote hayo inshallah. Kwa leo ndo hizi, lakini kadri siku zinavyokwenda tutazidi kuleta mbele dawa za madonda ya tumbo. Dawa za madonda ya tumbo pia tutazisogeza kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa kuacha kula. Ni mwezi wa kuacha kula. Nafikiri namba zetu inshallah kwenye vioo zinapita. Tutakutajia tu zilizokuwepo hapa kwa dharura. Namba zinapita hapo kwenye kioo, lakini nikutajie hizi za dharura. Namba ya Tigo +255 255 652 891126. Kiswahili chetu nasema 0652 89 11 26. Namba ya Voda ni +255, yani 255 764 18 50 48, ambayo ni 0764 18 50 48. Kuna namba ya Airtel 0786 05 59 60.
Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Shafii, karibu kidogo utabaruku inshallah.